Unaona? Sasa hivi ni Mrs. Christophe kabisa. Mpaka nguo navaliana.
Kinachoniuma niliweka nadhiri utakuwa wangu. Na ile ndoto imezima kama mshumaa imevunjika na ulaumu moyo wangu kufanya
Halali yangu ndo fungu langu, e moyo wangu nilinde hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwenzio nateketea. Oh.
Yeah. Oh, no, no. Yeah. Nikisema nitaje madhaifu ndo nakosea. Ay, ay, ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea yeah. Ah.
Halali yangu ndo fungu langu, e moyo wangu nilinde hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwenzio nateketea.
Halali yangu imegeuka sina.
Ulipanga kuniambia lini? Naomba usinisogelee na unijibu swali langu.
Sijui unamaanisha nini, lakini kama unazungumzia uliyoyasikia, ukweli ni kwamba hakuna.
Hakuna nini, Chris? Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili ulivyobadilika baada ya maneno ya Sophie. Na kwa nini hukuniambia kama ni halali ya mtu? Chris, Sophie anakupenda sana. Na hilo nimeliona baada ya yeye kulalamika upuuzi unaomfanyia. Chris, lakini kwa nini ulikubali tukashiriki tendo?
Fei, najua ni namna gani inavyokuuma moyo wako, lakini unanihukumu bila kosa lolote. Inawezekana ni kweli ananipenda, lakini mimi siwezi kuwa mwanaume wake. Yule pale atabaki kuwa dada yangu na itabaki kuwa hivyo, Fei.
Dada yako? Kwa kuwa ni dada yako una haki ya kumdanganya kuwa juzi ulikuwa na mimi usiku mzima na tukalewa. Ulikuwa na mimi?
Sikiza Fei, mimi nilikuwa tu kwenye mambo yangu, sawa eh? Na sikutaka kumwambia chochote kuhusiana na hilo. Lakini kitu kingine Fei, mimi na wewe leo tumefungua kurasa mpya. Leo tu. Tafadhali naomba tuzungumze. Hebu tuliza hasira zako kwanza.
Nikisema nitaje madhaifu ndo nakosea. Ay, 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 ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea mie. Ah.
Halali yangu ndo fungu langu, e moyo wangu nilinde hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwenzio nateketea.
Mwanangu, hebu jaribu.
No baba, haina haja. Ulikichagua wewe, mimi na imani kitanipendeza. Kwangu haina haja. Naomba tusubiri muda tukamilishe.
Lakini mbona unafikiria sana Shabani? Eh? Unajua mwanangu, katika maisha kuanza haina dhambi. Mimi na uhakika kabisa baada ya muda si mrefu utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Yaani furaha itajaa katika maisha yako kwa sababu Sara anakupenda. Na hilo mwanangu liko wazi.
Natumai hivyo pia baba. Basi samahani, naomba kidogo muda niongee na Sule.
Ah, usijali mwanangu. Haya baadaye.
Mzee, sio poa. Nimefika mpaka kwa Aisha, nikagonga sana mlango bila majibu yoyote, ila majirani wakaniambia kwamba hayupo kama siku mbili zilizopita. Ikabidi sasa nichukue ile namba ulionipa ile ya shemeji wa zamani, nikaipiga, lakini naambiwa haipatikani. Yaani kifupi, leo nimeangukia pua.
Nilimuumiza sana yule mwanamke, na mimi ndio sababu ya kutengana kwetu. Natamani sana kujua anaendeleaje baada ya pale, maana naogopa sana sija kajizuru, alafu eti kesho mimi naoa.
Kaka, mawazo gani hayo ya kijinga eh? Mimi ninachoamini shemeji Mage ni msichana mmoja jasiri sana na hawezi kufanya upumbavu kama huo. Naamini huko aliko yupo salama kabisa, anajitahidi kukubaliana na kipindi husika. Kuwa na amani kaka.
Sule, naenda kuitoroka hii ndoa. Hakika nakwambia.
Ha? Hebu acha ujinga wewe, acha mawazo yako ya kipumbavu hayo, na ukifanya hivyo mzee Chambi tutamzika kesho. Sasa jaribu kufanya huo ujinga, ujilaumu maisha yako yote. Shebi, hili swala litakaa sawa. Jaribu kukubaliana na maisha ya zamani shapita. Kwa sasa mwangalie Sara, na tena upambane kweli kweli, uhakikishe mtoto anapatikana mapema, ili zile stori za zamani zisije kujirudia tena, kwamba eti hamwezi kuzaa.
Watu wengine wana maisha yao tu. Why me? Why? Mage. Wengine wana majumba, magari, wana mapenzi, wanapendwa. La mimi sasa maumivu.
Hivi unafikiria kunywa pombe kali ndio kutatua matatizo yako?
Nimechoka. Nimechoka! Nimechoka Aisha. Kwa nini kila siku tu ni mimi? Furaha imekuwa ndogo sana kwenye maisha yangu. Shebi ameamua kuoa, si ndio? Ili apate mtoto.
Mimi siwezi kubeba mimba. Jafari pia ameniacha baada ya kusikia stori yangu ya nyuma. Sasa mimi ni nani? Mimi ni nani, Aisha? Mimi ni nani, Aisha? Mimi sitaki, mimi nataka kujua mimi ni nani.
Basi basi Magi.
Aisha, mimi ni nani? Kila mtu anakimbia, kila mtu anaacha. Wazazi wangu waliondoka nikiwa sijui hata nini maana ya maisha. Kutoka hapo sijawahi kupata furaha. Mimi sistahili kupata furaha. Niambie kama mimi sistahili kufurahi, kucheka, sistahili kuwa kwenye sahani nzuri, sistahili.
Nyamaza Magi. Sasa.
Kinachoniuma niliweka nadhiri utakuwa wangu.
Yaani huwezi amini kile kibinti kinampenda sana Chris. Hata mimi sidhani kama nampenda kiasi hicho. Na mbaya zaidi, mimi nimeshafanya na Chris ndio kinaniumiza. Lakini pili, Chris hataki kukubali. Anadai kuwa yule ni dadake na atabaki kuwa dada yake. Mimi nahofia Sophie anaweza kujizuru kwa ajili yangu.
Faima, nilisema mara ngapi kuhusu huyo Chris wako? Ila hukutaka kunielewa kabisa. Ona unasababisha shida kwenye familia za watu. Na sicho kilichotuleta Tanzania. Nadhani unafahamu hilo.
Madam, tatizo Chris anakubalika sana ndani ya moyo wangu. Hata mama yangu. Hivyo kwangu Chris ni mwanaume wa maisha yangu.
Unamjua sana au sio? Pole kwa kuamini wanaume. Na utanisamehe maana nilikuwa sihitaji ufahamu hili. Sina budi na ili ufocus na kazi ili umsahau huyo playboy wako. Angalia hii clip.
Sitaki kuamini kuwa upendo niliohifadhi kwa muda mrefu leo hii inaenda kugharimu maisha yangu yote. Chris, naomba nitamke hili mbele yako kwa mara ya mwisho. Nakupenda sana. Nilisali kila siku kumuomba Mungu uje kuwa mume wangu, maana hilo ndo lilikuwa hitaji langu la maisha. Maana sikuona zawadi yoyote au kitu chochote cha kukulipa kwa mema uliotufanyia.
Okay. Asante kwa kunipenda. Asante pia kwa kuniombea mema kila siku. Nashukuru kwa Kwa kuwa mlikuwa ni ndugu wema sana kwangu. Ila kwa sasa niwatakie maisha mema yenye heri na baraka tele, na mfanikiwe katika kila jambo mlitendalo. Mimi niache nikaishi maisha yangu ninayoyastahili kwa sasa.
Hivi unafikiri kukimbia ukweli ndio kuwa mshindi wa kweli, Chris? Hapa ni nyumbani kwako. Hakuna kitu tulichokichangia wala kununua. Kila kitu umekifanya wewe. Isitoshe umefungua duka kwa jina langu pamoja na Jafari. Alafu sisi tusione una umuhimu gani kwetu. Alafu tukuache uondoke kweli? Nimebakiwa na muda mchache wa kuishi duniani. Sasa wewe utachagua uondoke uniache nikifa taratibu, au subiri unione nikifariki mbele yako. Chris, siwezi kuvumilia kuishi na maumivu ya kukosa. Ni bora niwafuate wazazi wangu waliokufa kwa ajili ya kututetea.
Sophie. Jafari. Sophie, Jafari. Sikia. Naomba ufungue mlango tuende hospitali mara moja.
Imekuwaje kwani?
Amekunywa sumu. Sumu?
Yeah. Oh no no. Yeah. Nikisema nitaje madhaifu ndo nakosea. Ay, ay, ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea. Yeah.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu nilinde hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwenzio nateketea.
Halali yangu imegeuka simanzi, kutwa vilio, ni nani anijua haki?
Naelekea kuzama, nyuma jua la choma,